First time Elgeyo Marakwet kupata such a seat. That's why ukiona amepata anafaa kushukuru. We will appreciate 1,001 times. Karibu sana waziri, uongee na watu.
Sana Governor, thank you very much. Mheshimiwa Felix Koskei, who is the head of public service, Bishop wetu, waheshimiwa wetu wakiongozwa na Governor, Women Rep, Senator, Mheshimiwa Timothy, MCAs wote wakiongozwa na Abdi, professionals wenye wako hapo wakiongozwa na Dr. Susan Koech, viongozi wa kanisa wote, wazee, vijana na wamama, chamgei. Bwana asifiwe. Omukwane. Kongoi kabisa. Nebo tai, moche alechi head of public service, karibu sana nyumbani. Itakat, kongoi amu kiyani choi mchango nikitorete kanisani. Chayae kasini for a long time. That's why juzi Bishop aliniambia wacha nipitie kona huko. Ameona hata aibu kunisumbua. Akuja kukusumbua. Mimi ni mtoto wa hii kanisa. Nilikuwa nakuja hapa camp nikiwa mdogo sana from 93, 94, 95. I was very young. Sisi ndio tulikuwa tunafukuzwa hapo nje wakati ikifika ile topics ya maana ya maisha. So tunapelekwa another room huko kona. Ile kanisa iko nyuma hapo. Hiyo kanisa, by the way, is an historical site. When they were designing hii church, I'm the one who proposed kwamba they should not demolish that infrastructure. And I'm happy kanisa walinisikia, na I was a very young person. Hata sikuwa nimekuwa senator. I was just nikasema because of its historical value. I remember telling them hiyo kanisa iko kwa kitabu ya Dr. Benjamin Kipkorir as part of the history of Kapsowar and Marakwet. And I'm very happy it was reserved. I think it's a Sunday school now, isn't it? Sunday school and maybe a church hall. And a lot of things happened to our life because we grew up in this church. Kapsowar is special to me. Nilizaliwa kwa hii hospital imenyako hapa, and that's why I'm called Kipchumba. Ukiona mtu Marakwet anaitwa Kipchumba, Kipchumba, likely alizaliwa kwa Kapchumba, which was the nurses walikuwa wazungu hapa. So hata huyu Timo ni hapo na wengine wengi wenye walizaliwa hapo. So we are very happy to be here. Every time we come to Kapsowar to support church, we know tunafanya more than church support. We are doing something bigger than supporting church. We are supporting this community. The history of Marakwet as a community, as a people, not a church, as a people, has a lot of roots in Kapsowar Mission Hospital, Mission Church, and that's why we are all here. Hii Bible school, when it started, I was wondering, can a Bible school survive in Kapsowar? Na tukakuja tuna support kidogo kidogo, nikafikiria tu nika kitu kadogo. But these wazee wamekuwa na great vision. They have made a big difference. By the time this ilianza, my father was an evangelist, a lay, no, he was already a trained evangelist from Kao la Amani. But then from there, yeye na wengine wengi wenye nawajua hapa, unaona he's a graduate of this school. So I'm coming here also, and my father is among them. And so we are very happy. Tuko nyumbani. And I'm very happy today we have the highest number of professionals present because they knew they were coming to meet you. And so nataka niwaambie pongezi sana for coming. And after this, they will have a small session with you kwa neighboring school. Wacha niseme mambo ya maendeleo inaendelea hapa. Mheshimiwa Rais vile amepanga Kenya mzima, hajatusahau sisi. And I've told these people all the time, barabara zetu zinaendelea vizuri. I must say this is the biggest transformation. Ndio tuone mwanga kwa hii Marakwet ni kwa sababu William Ruto alikuwa deputy president. It's until alipokuwa deputy president ndio we did a number of these connecting roads. Lakini sasa kwa serikali yake, nikiwa waziri yake hapo awali ya barabara, mipango yenye imewekwa kwa barabara hapa is very commendable. Your head of public service. Tumepanga barabara na inaendelea vizuri. We are happy with the barabara ya kutoka Kinyachi huko inakuja Arror, Inapitia Matira ikikuja Kapsowar, that is ongoing. Rais atakuja karibuni hapa ku launch ile barabara ya kutoka Chesongoch iende Arror, iende Biretwo, iende Msea, iende Flospa, ipande Nyaru, iende Kondo, iende Lessos, iende Mboko Valley, ipande iende Kericho Town is one of our Singapore roads. That's our highway kwa hii region ya Kerio Valley na Rift Valley mzima. And I'm very happy Rais also has made progress. Design tulimaliza when I was still in office and the resources almost found. Hiyo itasonga ikiendelea mbele. Barabara ya kutoka sasa Kipkeikei ikuje Kamoi, ikuje Kapcherop, ikuje Chepkaitit, iende Kipkundul, alafu iende Kaptalamwa, iende Kapyego. Contractors are already in part of it, half of it is inaendelea, half imetangazwa kwa sababu hatukupata contractor hapo awali. That highway ikifika Kapyego, the only remaining link ni Kapyego Chesoi, which already Rais amesema tufanye hiyo, and I think it will be the next phase after June ya kukutanisha Kapyego Chesoi. That's another highway yenye tunaenda Kitale directly. Barabara yetu hii ya Kapsowar kwenda Chesoi, Embobut, kuteremka huko sehemu ya Liter imeharibika after some time, and I'm very happy also Rais amepeana directions, tunatangaza hivi karibuni maintenance ya hiyo barabara isonge vizuri. Na also last week tumetangaza za Embobut hapo na iende Mungwa, iende iteremke, iende mpaka Pokot, iende huko, iende Lomut. And this is the transformation that we wanted from this government. Ukiona tukisimama kwa serikali, kuna watu wanasimama. Mimi job kwa na hapo la ke kwenye Arap Ruto kebirchi kura. Hapana, malakwenyo ba pirchini kura amu mi kasi. Kitoune kasi nyimi nyikikwirwech koroni. Ng'alebo housing kitesetai ngo koliet tugul nelan shida nebo Kapsowar peke yake mami baret nyibo ng'alebo housing. Kemeche, I think the market is going to be redone. Kole ko market nyo hu ngoi pore ina. Kemeche keyai kasi keba tugul mi tesetai market nebo Kapcherop, tesetai market nebo Iten, tesetai hopes ni mambo ya stima kwa hii kaunti mzima. Na in our meeting juzi na maliza mkutano na African Development Bank, the most important this stima kwa hii county, because we have a big challenge ya stima kwa hii area. I support 100%. You are coming here tubadilishie support hii shule yenye hao wameomba. Ya, hii mashule ya hapa, wewe ukichukua mbili tatu, basi tutatafuta tena njia ingine tufanye mbili tatu isonge mbele. So leo usitoke hapa kabla hujasema kitu kwa ile barabara, ile mashule hawa wameomba, and as you have whispered to me hapo, you are also working hard to support us. Unajua lazima alachune kama si ne sasa kaitu yu chito neo itoretech keba tugul pamoja twende mbele. Mambo ya education kwa hii county tumekaa chini na viongozi tumekubaliana kwamba Kerio Valley University itaanza this year kwa Tambach. Itaanza immediately kutoka Tambach. Tumekubaliana pia Tambach Teachers College haitafungwa. Yeah? Na mimi I'm working with my department ya prisons. Tutafunga hiyo prisons ya Tambach tupeleke chini kidogo. Kuna shamba ingine in the Kerio Valley side. Tufanye expansion hapo ndio tujenge facilities ya kuanzia university. Eventually we have a big land kwa Kerio Valley huko where the university will be expanded to. Na tumekubaliana pia hii Chebara institutions, tulikaa chini na rais, we want to change the polytechnic ya Chebara hapo, ile ilikuwa kidogo, tunataka tufanye ikuwe ya Teachers College ya hii sehemu hii, na tufanye ile ya Keiyo South ya Chepketeret Moi Biwott Secondary School, tupeleke another Teachers College pande huo, then sasa itasaidia isonge mbele. Nyamwae Caleb Ngonyi kole nemaker sahi kiro ng'o siku ingine. Malazima ker baniaji. Ikuro pichaini basi kere bo ker kole mane kire bo kuche bo kamese kere bo kuche bwana area. Katukuche kakao. So 1,400 acres of land.
Tunataka hii amani ya Kerio Valley idumu. And as such, we are going to establish a security facility kwa Tot. Na kwa hiyo security facility iko na airstrip yenye tunataka kujenga modern airstrip, na hapo itakuwa training ground ya security team ya Kenya, na itafika kwa ofisi yako karibuni, because we want to work with the Kenya Airports Authority isaidie kusongesha kuchunga hiyo Tot. Then before wenye ne wenye sosoche kore, lakini nemaisho waziri nokune. And I want to tell you, ile tunafanya kwa Kerio Valley yote, Baringo, huko yote, we are doing it with posterity in mind. It should not depend on the person who is in office. It must be long term. Tuhakikishe ya kwamba security kwa area hii inasonga mbele. Mambo ya mashamba, Rais juzi tulikuwa na mkutano na hao viongozi na rais alinipatia jukumu nifuatilie. Tumekaa chini na waziri wa mashamba. Hii compensation ndio Kapkerinkit tutamaliza hiyo, tutamaliza in town. I think there was a small support to release the town ya hii development kwa town nini kwa among other land related issues. Na mimi nataka kusema ya kwamba niko na jukumu yenye rais alinipatia ya kupambana na mambo ya security. Security tumefanya hiyo, imesonga songa. Ile vijana walikuwa kwa bangi na walikuwa kwa insecurity, sasa few of them wamebaki kwa bangi na mambo ya mambo mbaya. We have a plan to sort out those issues. Bangi na pombe haramu, we must deal with it. Kapsowar, Arror, kama tot watu wanapanda bangi ngo en olbor wana. Na chiefs, they are doing a very good job. Our chiefs, pigia hao makofi. Wapi OCS ya hapa? OCS ako wapi? Nataka OCS. OCS uko wapi? Is a new OCS. Tulimleta juzi juzi. Umekuwa hapo for how long? 5 months. Wapi OCPD? Wa hapa. OCPD wa Marakwet West. Ako wapi? OCPD ako wapi? Ita yeye akuja hapo kabla sijamaliza kuongea. OCPD, umekaa hapa how long? 2 years. Sasa patia support OCS hapa kumaliza mambo ya pombe. Nasikia wananchi wanalalamika kidogo. Unahitaji usaidizi gani? Magari? Una magari? Yeah, so nitapanga gari lakini saidia OCS. Hii Kapsowar 2 weeks. I don't want to see mambo ya nini? Bangi na pombe haramu. Kabla nikuja hapa nilikuwa nimepewa intelligence ya wananchi, wacha ile yenu ya hawa. Wakasema mmelala kidogo kwa mambo ya pombe haramu na bangi hapa. Mi acha wataune sanga marongo ka huyu. Si lazima tunyoroshe hapa kwanza. So nataka watu washikwe walale cell, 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 cell mpaka hii pombe ishe. Mama mwenye anapika pombe, bas newe chepyoseng'ung sasa chich wolbo tambach kimecholo kama yomat mache iripchi chepyoseng'ung. Finality. Alafu mimi nimeombwa a few things, walituomba a few things. Ule mama wa kwaya ni anajikaza sana mpaka amalize, mpaka mwisho. Yeah, kwa sababu wewe ni rafiki yangu unaniharass nikikuja Nandi hapa, nimetangaza Hopes atasomesha mtoto yako mpaka amalize shule, na hiyo imeisha hivyo. Yeah, number two. Number two, ningependa kusema kwamba ya mwisho nikimalizia hii request imesemwa ya walimu na nini, tutaenda kukaa chini tuone, lakini mami chinyo yenyi makitongozane kemware yenyi, lakini mi wala kirtocha asiketoret lagocho che konyor nafas koba tai. Kwa hivyo nyinyi hamjui, tuko na bahati sana kuwa na head of public service hapa. Angot kwa kweli nyinyi kure head of public service, nyende nyile kalamu nyo president. Ne mache kisir president nyo sirtongo Kenya kisire Felix. Ne mara mpaka appointen chich ku kalam ti nyinyi. So muko woitake ol mi president le ma yam winek katakekanya kidogo. Yeah. So na mimi nafurahi sana because Felix, apart from kimire nyende kazi ngo Kenya, ni rafiki yangu personally. Yeah? Rafiki yangu personally. Akongata ne kasi nyire nyende, akongata chikire ichek tugul, chikire usiku, ngo chikire beret, ngo chikile ne, ngo ne. Yeah, mbo professionals chemi yu banie kile chikikinyoru kasit kidogo, kenget cha kile kichutu ano, kekerto walak, kitongozan kimwore walak, komamwore chi walak. Yeah, that's why manaitu yob koitote tugul. Amune kit ne changit kele kikisir quarter nyongwong. Ne ter chi kachaba shares kile kasir shares chongwong. So lazima keer ngor nyangarom. Mimi nafurahi sana uko hapa. Nilikuwa naambia hawa wewe ni rafiki yetu sana kwa sehemu hii. Ako mara leche kwan nekitak nyende kilenyi kete nyende konyit kile kiongozi akong'a nyonyo nyokitinge kile bibo Kalenjin nyorchini kasi rais ak mi office nebo Kenya. Number two, kwa kufanya kazi yako Hopes, na nimesema, nilisema kwa Nandi, nataka kusemea hapa. Wewe umefanya kazi yako in a very professional manner. Wewe ume manage ofisi ya rais in a dignified professional manner. Na wewe umenyorosha public service. Ile mkutano yako unakuanga na PSS na nini, imeleta very good order katika serikali. And therefore we must give you your flowers when you are alive, kwamba you are doing a very good job. Yeah? Mimi jo ne michi yu kamal male aro takan banachwa ne tuyotin walak nera kwa mata chi walba saban wal nagla o tunashukuru rais, tunashukuru rais, tunashukuru rais amamwara mbagla akimi kipchumba yone. Yeah? Ama mkora ngat kila mami sang kidogo mara ongatereka ona. Sisi tunashukuru rais, lakini pia tunashukuru wewe kwa sababu when rais gave you your job, you have done it in a dignified manner to dignify the office of the president and the public service. And therefore you deserve our appreciation, you deserve our support, and as a cabinet, we support your office to make sure that you continue delivering on what the president has said. Kwa hii ya Kenya, nataka tu kuwaassure wa Kenya, security ya nchi iko sawa. Ile kazi tumefanya kwa bandits kwa Kerio Valley hii, tumeokoa sehemu nyingi ya Kerio Valley, sasa iko salama. Rais sasa anapanga mambo ya maendeleo ya kuhakikisha kwamba farm development inatokea, mabarabara ile Arror na Kimwarer Dam. Sasa rais anatafutia pesa ile unasikia infrastructure fund kuleta irrigation kwa sehemu hii, lakini bado kuna sehemu chache kidogo ambayo tunashughulikia. Ile sehemu ya Kainuk hapa ambaye ni border ya Turkana na West Pokot. Kwa naona watu wengine wanaongea mambo mingi, hawajasikia bado ile uchungu wakora walisikia kwa sehemu hii ya Baringo na Elgeyo Marakwet hapa. Sasa operation imesonga, imefika sehemu hizo za Amolem, hizo sehemu za Kwichatis, hiyo sehemu ya Kainuk, hiyo sehemu ikisonganga, na tutahakikisha kwamba tumesanya bunduki zote na wakora wenye wako sehemu hiyo kukomboa boda ya West Pokot na Turkana, watu waishi kwa amani. Na hatujalishi, mimi naona wanasiasa tayari wameenda kukimbia kwa makabila zao, ati sisi kabila hii, sisi kabila hii. We will deal with bandits firm, and there is no bandit who will be covered by any politician based on their community. Juzi nimekuwa hapa Mukogodo Forest, some bandits wakiwa Samburu hapo, wako chini pale Seku Valley, Valley hapo Malaso, Mukogodo Forest, sehemu ya boda ya Oldonyiro, sehemu ya boda ya Isiolo na Samburu. Hao wakora yote wamejificha hapo na wanaenda kupiga Meru, kwenda Isiolo, kurudi Laikipia North. Sasa ni juzi nilikuwa hapo na nimetangaza operation na hiyo operation imeanza. Tumechukua mabunduki already Isiolo, Mukogodo Forest. Tutafanya kitu yenye hawatasahau kwa maisha yao. Na our officers are already on the ground there to sort that place. This is the government that will sort matters of banditry, and we are very serious about it. I want to assure the people of Kenya also that, and all politicians, kwamba mambo ya gangs, kuna magangs tumepiga huko Panga Boys kwa coast, kuna magangs kwa urban areas, kwa rural areas wanafanya petty theft. We are going to deal with it firmly. We have been dealing with it, but this issue of gangs is going to be dealt with with finality. Kwa hivyo tunafanya kazi na kazi inafanyika kwa sababu rais ametupatia support yote. Kater kwangalejoje? Nater wana maraba kwa na ira kwa nganye rais. So amune jane te kwa la namwa rakir nyoba Kenya mbane ma point ya arabak. Kwa hivyo sasa ni nafasi yangu ya kipekee kukaribisha mgeni wetu mheshimiwa Mheshimiwa Felix Koskei ambaye ni Head of Public Service. Pigia makofi yeye, moja, mbili, karibu Hopes, mgeni wetu, Mheshimiwa, moja, mbili, asante, asante sana.
As tunaweza kaa. Bishop nenyo nebo area ini Elgeyo Marakwet, Bishop Kipsoi, Waziri Kipchumba Murkomen, Waziri nebo ng'alekab security, Your Excellency the Governor, Senator nenyo nebo EMC, Women Rep, MP nebo area, kandoik tugul chekamuch kobwa, professionals, biikab ngao, wachungaji ak washiriki tugul chebo kanisani. Amache aib nafasi ni akatan kainetab Jesu ale chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Kongoi mising. Katebi ng'weny eng yo kong'ololi biikab koroni Kiingereza ak Kiswahili kityo. Kale mana chi komongen Kiswahili ak Kiingereza sikotieme wana practice kwa sababu haelewi mzuri. Ngokai mi chi nemakase Kalenjin? Okase Nandi? So atesetai Nandi. Kongoi mising. So netai amache awekwok tugul kongoi. Kongoi eng tokseng'wong nekaotachech rani kong'ete kakiitu sait 3 ko kakikasegei kabisa kenai kele kimi gaa, kimi Marakwet, biikab gaa, biikyok. Amache awekwok kongoi eng tokset nekaotachech. Nebo oeng.